Kundi moja la vijana hapa Mombasa limeunda vuguvugu litakalotambulika kama UDA Youth League. Malengo yake makuu kipindi hiki ikiwa kuwasihi vijana kutotumiwa vibaya kuzua ghasia katika msimu huu tukielekea uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa vuguvugu hilo Ismail Kevin ameweka bayana kuwa wanaomba kura za amani, huku akidokeza kwamba Mombasa na pwani kwa jumla si ngome ya chama cha ODM kama ilivyokuwa desturi hapo awali, bali ni eneo ambalo vyama mbalimbali vitamenyana.
Kwa majina naitwa Ismail Kevin, mimi ndiyo chairman wa UDA Youth League Mombasa County. Tuko hapa kusema mambo kadhaa on behalf of this team that you see here, kumhakikishia naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto kwamba tutasimama na yeye katika kaunti ya Mombasa tukitayarisha ground katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8. Ni muhimu kusema kwamba Mombasa County na pwani yote kwa jumla is no longer an ODM zone. Hapa sasa hii ni battleground.
Kwa upande wao, Ibrahim Matano ambaye ni katibu mkuu pamoja na Salma Maina ambaye ni naibu mwenyekiti wamesema kati ya malengo mengine ni kuhamasisha vijana katika masuala ya uchumi na siasa, wakiahidi kupanua vuguvugu hilo la UDA Youth League kufikia anga za kitaifa.
Tumekuja pamoja hivi kuja kuhamasisha vijana waweze kuchukua control ya maisha yao kwa sekta zote za uchumi ya nchi, kutoka mambo ya economy ya bahari, katika shughuli za kisiasa na shughuli hizi zote ambazo zinaweza kusaidia kusukuma na kukuza uchumi wetu, sio hapa pwani peke yake, bali hata Kenya nzima.
Tunaianzisha kama lobby group ambayo tunaianzisha hapa Mombasa, we as pioneers. Tukishatoka hapa Mombasa tutaenda katika regional level, then tutaenda mpaka national level. Sisi kitu ambacho tunapigania kama youths ni kuwa katika huu muda wa siasa huwa tunatumika sana na wanasiasa na wanatutumia katika manufaa yao. Tunatumika ku cause chaos, tunatumika kwenda kuleta vurugu kila mahali ama kujibizana ama kutukanana na wanasiasa wengine to their advantage. Tunabakia shida zetu ama dhiki zetu ziko pale pale. Unakuta wakati mwanasiasa amepita hakumbuki tena kama kulikuwa na mtu alimtumia wakati ule alikuwa ni muhimu. Sasa hili kitu tunalianzisha ndo tunaanza na kukemea kwanza sisi kama youths kutumika kisiasa. Na another thing, sisi kama UDA Youth League, being that UDA nini yake ni bottom up, agenda yake sana ni bottom up. Tuna insist sana kinara wetu ambaye ni president mtarajiwa Dr. William Samoei Ruto aweze kuungana na sisi kama youths, manake youths ndo kusema.
Ni wakati huo huo vijana waliohudhuria mkao huo walionekana kukataa kupangiwa viongozi hapa Mombasa, wakisema wamechoka kutumiwa, miongoni mwa mambo mengineo waliotaja kuwachochea kuunda vuguvugu hilo.
Lengo la sisi kukaa vijana kama unavyotuona sote kuja kufungua rasmi UDA Youth League ni kwa sababu vijana tumechoka kutumiwa. Kwa miaka 10 sasa Mombasa, badala ya kwenda mbele tumekuwa tukirudi nyuma. Na this time tumesema kwenye position ya ugavana hatutaki kupangiwa.
Lengo kuu la kuzindua vuguvugu hili ni kwa sababu tumechoka, sisi kama vijana tumechoka na siasa za tiara, za TV, na ndio maana tunataka sera. Ndio maana tumesema UDA Youth League imekuja na sera.
Tumekuja hapa tukijumuika kutoka vijana sehemu mbalimbali na wengine ambao hawakuweza kufika kwa sababu ya ile short notice ambayo tulikuwa nayo, ambao tulikuwa tumekuja kuweza ku launch the Mombasa Youth League, na tunakuja pamoja ili kuhakikisha kwamba vijana hawatumiki tena na wanasiasa, na ile kitu ambacho tunasisitiza sana ni kwamba vijana waweze kutumika katika kupewa nafasi Katika uongozini, lakini sio yanatumika kwa siasa kuweza kupigana kwa ajili ya watu wengine ambao ni wanasiasa.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.